Kwa bunduki kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge, na leo nataka kuzungumzia mambo ya Boniface Mwangi na Agathe, na nataka niambie Wakenya tusijaribu kuingia katika kwenye vita yenye tuelewi ya kwamba imetoka wapi inaelekea wapi. Ukweli ya mambo ya kwamba Boniface Mwangi na Agathe, ule mwanadada kutoka kule Uganda, na huu Boniface Mwangi mmoja ambao wa Kenya, hao ni watu wanafanyia Amerika kazi. Ndio maana unaona kwamba jana alikuwa anajaribu kumwaga machozi ya mamba ya kwamba anajidanganya kwamba alifirwa. Bwana, mtu ambaye amefirwa hawezi pona na siku na wiki tatu. Bwana hawezi, ndugu yangu. Hawezi. Mtu ambaye amefirwa hawezi pona na wiki tatu. So kama anasema kwamba alifirwa, alifirwa na kina nani? Na kama anasema kwamba aliwekewa chuma, uwekee chuma ya dosi kwa sehemu ya nyeti ya nyuma. Wewe nafikiri kwamba utakuwa binadamu ambao unatengenea unatembea tu within 3 weeks wewe uko sawa. Uchukuliwe chuma iwekwe sehemu yako ya nyeti, ndugu yangu. Bwana, wache pusi my friend. Boniface Mwangi, wache pusi. Wacha kipindi kama Amerika inakulipa madhara itakupata kwa Amerika. I thank God minister wa foreign amekataa mambo ya Mudavadi. Mudavadi amekataa na nashukuru sana Mudavadi. Secondly, nashukuru sana serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu hizi ndio pusi ambao people like Boniface Mwangi na Agathe wanataka kuinvolve taifa la Kenya tuingie migogoro ya mambo ya international ya na nini ya, na Tanzania. Boniface Mwangi na Agathe wanatumikia wazungu na wanataka kuchafua jina ya Kenya, na nataka niambie serikali ya Kenya Kwanza wa deported huyo Agathe aende kwao Uganda, aende pigania watu ya Uganda. Kama nataka vurugu aende vuruge Tanzania kama ako Uganda. Hatutakuwa tuna accommodate mtu kama Agathe then anakuja kuleta vurugu, vita kati ya serikali ya William Ruto na serikali ya Mama Suluhu. Nataka kuambia Boniface Mwangi ya kwamba nimefanya utafiti, nimepiga mbisi yangu ya kwamba wewe kama Boniface Mwangi na Agathe munalala kule Hilton Hotel ambayo iko Dar es Salaam, ambayo kwa siku moja room ni $400 US, ambayo hata waziri hawezi kujaribu kupoteza pesa kama hiyo kwa serikali lake, lakini mnalipwa na wazungu wa Amerika kukuja kuchafua jina la serikali ya Kenya na jina la serikali ya Tanzania. Nataka kuambia ukirudi Tanzania bado utawekewa dosi sehemu yako ya nyeti ya nyuma. Ukijaribu tena kukanyaga Tanzania kile haukupatwa, wacha kulia machozi ya mamba. Ati unamwaga machozi mbele ya vyombo za habari, ati nilifirwa. Nani alikufira? Ati ulifirwa na nani? Maafisa wa Tanzania wakufire, kwani hao hawajui sheria ya dini? Hawajui sheria ya Islamu? Mtu ambaye amefirwa, juzi tuliona kwamba ukijidanganya tu unasukuma na wheelchair. Within 3 weeks to 4 days tunakuona Pangani police station unapiga kelele, we want Jerry out. Mtu ambaye amefirwa, ndugu zangu, Bruce alifirwa hapa Mombasani, tuliona jinsi Bruce alikuwa anakaa. Ati unasema kwamba ulifirwa na Tanzania, walinda salamu wa Tanzania. My friend, hujafirwa. Ukikanyagwa Tanzania tena utafirwa vilivyo, kwa sababu unatamani kufirwa, utafirwa. Bana, wacha kugonganisha serikali ya Kenya Kwanza, ama wacha kugonganisha taifa la ketu ya Kenya na taifa la jirani ya Tanzania, kwa sababu matamaa ya fisi ambao wewe unatumikia wazungu. Hatutakubali wewe unaenda kufuruga Tanzania kwa ajili ya malipo ya wazungu nje Amerika, kisha utuletee vurugu yako kati yako na tamaa yako. Wewe unakula vizuri, unakula manono, sasa unataka kuingiza Gen Z uanze kuchora Mama Suluhu kwa sababu wewe mwenyewe unakula kwa sababu umelipwa na nchi ya Marekani. Tunataka kuambia hivi, serikali ya Kenya iko macho, serikali ya Tanzania ya Mama Suluhu iko kazi, na yoyote ambaye atapeleka kierere yake, ndugu yangu, kama unataka kufirwa utafirwa, utafirwa vizuri, vizuri Boniface Mwangi, utafirwa. Kama unataka kufirwa utafirwa vizuri na mama na serikali ya Tanzania, kwa sababu tulikuwa na Mutunga. Kwa nini Mutunga azungumuzi sasa? Kwa nini Mutunga azungumuzi? Mutunga amenyamaza. Saa hii wewe uko na kiherehere, ati unataja kwamba oh, sijui ulifi. My friend Boniface Mwangi, kama unataka kufirwa utafirwa Tanzania zaidi, na utafirwa vizuri, kwa sababu tamaa ya pesa. Wewe unaenda kule Tanzania umechukua pesa ya Amerika, then ukishachukua pesa unakuja kutumwaga machozi mbele ya vyombo za habari yote, oh, sijui nilifirwa. My friend, Mama Suluhu yako kazi, Mama Suluhu anafanya kazi, na ukipeleka kerere yako kama Boniface Mwangi na Agathe, mutafirwa, bado mjafirwa, mutafirwa vizuri.
Wewe umelipwa na Tanzania, umelipwa na wazungu wa Amerika, unakuja hapa Kenya, unatupigia kipindi. Unatuambia, oh, unajua kwamba sisi my friend, Mama Suluhu ni mama ambaye anafanya kazi. Ukiangalia SGR vile imejengwa Tanzania, siwezi linganisha na hii gargaria hii imejengwa hapa Kenya. Haendani ndugu yangu, haendani. Angalia hata ile gauge reli, ile gauge ya chuma ya nje ya Tanzania ambayo imejenga SGR, huwezi linganisha na hii yetu ya gargaria. Huyu mama moja huyu amejenga, yani amejenga bridge ndefu sana kule kwao Mwanza, ambayo hakuna bridge ndefu hapa Kenya kama hiyo ya huyu mama. Huyu mama akajenga Royal Tour kule Tanzania, ambayo wale watu ambayo walikuwa wanaingiza pesa hapa Kenya kwa mambo ya tourism wamedivert, wanaenda wapi? Kule Tanzania. Kwa sababu nani? Mama huyu mmoja ambaye ni Mama Suluhu. Then unapata mwanaume analipwa na watu wa wazungu kule uzunguni, wanakuja kupiganisha nje ya Kenya na nje ya mama ya Tanzania. My friend, kama unasema ulifirwa, hawako kufira vizuri. Ukirudi tena watakufira vizuri. Hautawahi kutembea. Wacha kutudanganya. Na huyu pia mwanadada anaitwa Agathe. Wewe Agathe, enda Tanzania, enda kwenu Uganda. Enda upiganie wana Uganda. Kenya sisi tumejua jinsi namna tuna deal na serikali yetu. So wewe kama Agathe, wewe pia kama uko katika hiyo kitengo ya Boniface Mwangi, enda Tanzania, enda huko kwenu, upiganie huko, pambana na Rais Museveni. Wacha hii mambo yenu ya mchezo. Ati wewe jana unamwaga machozi. Mtu amefirwa. Ndugu yangu Bruce alifirwa hapa Mombasa. Bruce hakuwa anaweza kuinua hata mguu. Bwana leo unasema kwamba ati walikuingiza chuma katika sehemu ya nyeti. Tunakukomesha kwamba wewe pesa ya wazungu itakuua. Next time ukiingia Tanzania na mambo ya upuzi, mambo ya malipaji ya pesa Tanzania itakupata. Hawako kupiga vizuri. Bob Njagi yako. Wewe unaona Bob Njagi siku hizi ana kierere? Hana kierere. Kwa sababu gani? So wewe ndio uko kipaumbele kutokana Mama Suluhu. Wewe ndio uko kipaumbele kusema wewe serikali ya Tanzania sijui walikufanya nini. Wakati Amerika tumeona juzi akizungumza juu yako, akizungumza mambo ya Boniface Mwangi, akizungumza mambo ya Agathe, kwa sababu hiyo ndio tumejua kwamba Amerika ndio anakutumia. Amerika anakulipa kugonganisha serikali ya Kenya na serikali ya Tanzania, na hatutakubali. My friend, utafirwa. Ukirudi Tanzania watakufira vizuri. My friend, wacha upuzi bwana. Lazima tuheshimu serikali ya Mama Suluhu. Is the best president East Africa. Angalia hiyo maendeleo anafanya. Is the best president. Mama anafanya kazi. Ingia Tanzania. Then unapata mtu anasema kwamba shilingi 10,000 ya Kenya inanunua shamba Tanzania. Where? 10,000. Angalia rate change ya Kenya, shilingi ya Kenya na shilingi ya Tanzania. Then tukue mambo ya GDP ya Kenya na GDP ya Tanzania. Ya Tanzania inakuja mwendo kasi. Ya Kenya inazidi kushuka. Kwa sababu gani? Wanaiba mali zetu, wanafyonza mali. So huwezi linganisha taifa ambayo inaanguka na taifa ambayo inakuwa kiuchumi kama taifa ya Mama Suluhu. Taifa yetu ya Kenya inapoteza rasilimali zaidi. Ya Tanzania ina gain rasilimali. So huwezi linganisha nchi ya Tanzania na nchi ya Kenya. Jambo la pili, ukienda Marikiti, enda kule Mombasa, enda kule Taita Taveta, chakula ambacho tunakula hapa Kenya inatoka Tanzania. Then unapata ng'ombe anakaa kwa mambo ya online, anachora Mama Suluhu. Anachora wabunge wa Tanzania kama umbwa. My friend, unapoteza muda wako kwa online, badala utengeneze pesa, wewe unafanya kipindi. Ingia online, tengeneza pesa, wacha kipindi. Wewe unatetea Boniface Mwangi, mtu ameingiza dola karibu almost $300,000 ameingiza kwa mfuko. Wewe unapiga kelele ati Boniface Mwangi amefirwa. Anafirwa na yeye anatengeneza pesa. Hakufirwa, anatamani kufirwa na atafirwa Tanzania. Kama yeye ndio anataka. Anatamani kufirwa, atafirwa Tanzania akienda tena. Lazima protect serikali yetu ya Tanzania chini ya Mama Suluhu, rais ambaye anafanya kazi. Tanzania kuna kipindi. Tanzania kuna kila dini imeruhusiwa. Islam, kama president ni Muislam, basi ni deputy wake the same ni Mkristo. Kama prime minister ni anatoka Zanzibar, rais anatoka pande nyingine, president katoka Zanzibar. Hiyo ndio tumepanga Tanzania. Tanzania kuna ujamaa, na kama Boniface Mwangi hataki ujamaa, ndugu yangu, utafirwa Tanzania kama hiyo ndio unataka. Tanzania kuna walinda usalama ambaye anajulikana kama Taifa Usalama, watakudili na wewe vizuri. So hatutaki mambo ya kugonganisha taifa la Kenya na kugonganisha na Tanzania. People like Boniface Mwangi ni watu wanajali tumbo zao. Ndugu zangu, hao watu wanatembea na magari mazito mazito hapa Kenya, lakini wale majenzi walifanya nayo maandamano ni maskini wale yao hai. Then wewe unataka kudanganywa agency?
Unaingia kwa vita yenye uelewi. Ati oh, unajua ya kwamba mimi hao watu wananipiganisha, oh, watu wanadharau wa Kenya. I thank God Mudavadi hakuingia kwa mambo ya upusi ya Boniface Mwangi. Kwa sababu Mudavadi ni mtu ambaye anaona mbele. Anatumika na wazungu kisha ingize migogoro ya taifa la Kenya na Tanzania. Then Mudavadi pia akuja ingie. Nashukuru Mungu sana. Mudavadi aliona Boniface Mwangi baadaye mbali sana. Na Tanzania alifanya makosa, angefirwa Boniface Mwangi na wekwe jela. Najua kwamba kuna sheria. Hakuna mtu ambaye ametai toka Tanzania kukuja hapa Kenya kupigania mambo ya demokrasi Kenya. Hakuna. No way. Sijawahi ona. Tanzania kuna watetezi. Sijawahi ona. Then unapata huyu sasa yeye ndiye ni international. Anaweza toka Kenya aende Tanzania kutetea Tanzania. Who are you? Chunga. Ile maandamano tunafanya hapa Kenya, katiba yetu imeturuhusu. Hii tunafanya. Katiba ya Tanzania hairuhusu hiyo upusi ambayo tunafanya hapa Kenya. Bunge la Mwananchi haiko Tanzania kwa sababu katiba yao haijaruhusu. Unanipata vizuri? So ukitaka kwenda Tanzania, Boniface Mwangi, ingia entertainment. Tanzania hajali entertainment. Lakini hiyo pusi yako hii, ndugu yangu, atakufira. Watakufira vizuri. Kama hiyo ndio unataka, utafirwa Tanzania. Kwa sababu unadharau serikali ya mama. Unataka kudhalilisha serikali. Wacha kutumikia mzungu. Mzungu ninafanya sisi hatuna kazi. Mzungu mmoja anatuwekea tax mingi kwa YouTube. Mzungu mmoja ndiye amekataa kumonetize Facebook zetu kwa sababu anatutumia. Wamefanya Waafrika slave. Then Boniface Mwangi mtu mmoja anatumikia wazungu, ndio mimi pia nikuje nimsupport. I will not support Boniface Mwangi na Gathe. Hao watu kama Gathe kama anataka mtoto atapewa mimba. Kama ni hiyo ndio inakusumbua, kama kuna wanaume Kenya ambao anakupea mimba, utapewa mimba Tanzania. Koma kabisa. Mambo yenu ya wazungu tumechunguza, tumefahamu ya kwamba Winyi Agathe Boniface Mwangi wanatumikia nani? Nchi ya Amerika. Na kama unataka kutumikia Amerika, enda Amerika. Si hapa Kenya. Hatutakubali mambo ya kuchora rais ya Tanzania kwa sababu Boniface Mwangi amelipwa na wazungu. Hatutakubali. Beba msalaba yako mwenyewe. Ndio maana rais, hata serikali ya Kenya kama imekutupa, wamefanya vizuri. Pambana hali yako, bado hujalia. Hatunaita vyombo za habari, utamwaga machozi juu ati nilifirwa nikapi. Mtu alifirwa anatembea. Mtu amefirwa. Ulifirwa wiki 2 imepita, leo unatembea. Watu wako kufira. Wanafaa kutafuta chuma ya doza kuingiza nyuma sehemu ya nyeti. Ndio ujue kwamba Tanzania kuna sheria. Bana, wacha kupeleka mbele mbele Tanzania. Tanzania ni nchi nyingine bana. Wao wanaishi wa jamaa. Utaratibu mjukuu akiingia Tanzania lazima mjukuu ajulikane, mjukuu ametoka from Kenya, anaishi hapa kwa wiki moja na ako chini ya serikali. Serikali anajua kwamba mjukuu amekanyaga Tanzania. But sasa wewe unapeleka kelele yako ati wewe ni msomi. Tanzania hakuna watetezi, my friend. Tanzania ukitaka ende upige nini, ende upige bongo, watakujali. Ende ufanye mambo ya acting, wako sawa. But hizo puzi ambao unapeleka, ngoja utapata chuma ya dosi. Jambo ya mwisho.